Hapo ndipo alipochomokea Benjamin Netanyahu kutoka kwenye mpango wa amani wa waziri mkuu aliye.
Benjamin Netanyahu Akaupinga. Umeona? Ndio maana Netanyahu anapinga mpango wa amani wa Gaza. Netanyahu anapinga mpango wa kutambuliwa kwa Palestina. Netanyahu anapinga mpango wa two state solution. Kwa Netanyahu haamini kuna uwepo wa taifa la Palestina. Yeye ni haamini. Na ndoto yake ni kulifuta taifa la Palestina, anaamini. Na Netanyahu kwa kuongezea, huu ni komando nimekwambia. Amepigana vita ya mwaka 73, amepigana vita mwaka 82. Na unajua wenzetu kwa mfano taifa la Israeli, historia yao, mawaziri wakuu wanakuwa na historia kuwa kuna idara za Mossad au kuwa wanajeshi.
Na kwamba amepitia kwenye mafunzo maalum yale.
Mafunzo Ndio maana wengi wana roho mbaya kwa tazama. Netanyahu kuna vita vya Gaza tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Kuna watu zaidi ya 70,000. Sijasema mimi, nimesema Umoja wa Mataifa.
Kwa mujibu sio wewe, Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa. Watu 70,000 wamepoteza maisha kuna vita vya Gaza. Lakini Netanyahu ni kiongozi ambaye ameondoa maisha ya Mohamed Deif. Mohamed Deif ndo anataja kwamba alipanga kile ambacho kinachotokea kitokea Oktoba 7. Netanyahu kuna utawala wake ameweza kumuondoa Yahya Sinwar. Unapozungumzia Yahya Sinwar, Yahya Sinwar anaamini kwa Wapalestina ni bora kufa ukiwa unapambana kuliko kufa na ukimwi.
Kwa Palestina, kwa nyakati hizo.
Kwa Wapalestina. Yes, Yahya Sinwar.
Anaamini hivyo yeye.
Yes, ni mtu ambaye anaamini kwamba bora ufe ukiwa tunapambana kuliko kufa na malaria au ukimwi.
Kuliko kufa na vitu vingine.
Lakini Netanyahu kuna utawala wake itokea ajali ya Ibrahim Raisi. Rais ambaye kuna tajwa kwamba atakuja kumrithi Ayatollah Khamenei. Lakini Netanyahu kwa utawala wake walifanikisha kuweza kumuondoa uhai Ismail Haniyeh kune ofisi za IRGC Tehran kule Iran. Netanyahu juzi ameondoa uhai wa Ayatollah Ali Said Khamenei. Sasa wanapopima mapimo yao nani waziri mkuu bora?
Wao sasa Israel.
Kwa mtazamo wa Israel wamekuwa wakiangalia nani amewafanikisha Zionism movement. Lakini Netanyahu kuna hizi ambazo zinaitwa non-state actors, AIPAC, Christian Zionism, Zionism Movement. Ni mtu ambaye amekuwa akifanikisha kuwarobi viongozi wa Kimarekani, marais.
Kwa namna gani?
Wampe pesa, wamuunge mkono, wafanikishe azma yao ya kisiasa. Lakini amekuwa akitumia vita kuweza kubaki madarakani. Kwa mfano mwaka huu Netanyahu anatakiwa afanye uchaguzi.
Okay.
Lakini akasema uchaguzi hautakuwepo, nchi ipo vitani.
Hawezi kufanyika. Unafanyaje uchaguzi ukiwa uko vitani?
Kwa yeye ukimtazama kuna historia yake ni mtu ambaye anaamini katika misingi mikali, au anaitwa hardliner.
Lakini kuna vitu viwili. Moja, sasa hivi pale ndani anakabiliwa na upinzani lakini wa chini kwa chini na maandamano yanayoendelea. Hii inatoa picha gani kwamba haungwi mkono? Moja. Mbili, aliwahi kutoka na kurejea tena, aliwahi kutoka ile kumaliza.
Anashinda waziri mkuu, anapumzika afu anarudi tena.
Ndio hiyo naosema.
Na akirudi mjipange.
Ndio hiyo nilikuwa nakuja hapo. Yaani kuna nyakati alitoka kwenye waziri, akaja akarejea tena. Yakawa, lakini kipindi ametoka, kama unakumbuka, alitajwa kukabiliwa pia mpaka na kesi na vitu kama hivyo. Yaliishia wapi? Na haya maupinzani ya chini chini.
Swali zuri. Netanyahu ana kesi ya kutumia mamlaka yake vibaya, cha kuweza kuzipa zabuni baadhi ya kampuni hususan za TV na radio kuweza kumpa nafasi nzuri ya kisiasa.
Vibaya.
Lakini vile ni mtu ambaye ana kesi ya kutumia nafasi yake ya ofisi vibaya. Lakini kwa sababu Netanyahu chama chake kinaamini katika mlengo wa kulia wa hafidhina. Vyama ambavyo vinaamini katika mlengo wa wastani ambao vinaamini kwamba sisi amani yetu inategemea uwepo wa Palestina wamekuwa wakimpinga. Lakini utofauti mkubwa ambaye kimsingi amekuwa nao ni kwamba pale ambapo amekuwa akirudi mamlakani, Mashariki ya Kati na kuwa haitulii.
Okay.
Unajua wenzetu, unajua wanaamini katika vita kuweza kufikia amani. Nimesema moja ya falsafa yao inaitwa hiyo manifest destiny. Yaani dhana ya kutanua mipaka. Huyu kwenye hotuba yake ya United Nations General Assembly mwaka juzi alisema kwamba Lebanon sio nchi ataka kuifuta, alisema Syria sio nchi ataka kuifuta, alisema Iran sio nchi ataka kuifuta. Ndo aliita hiyo axis of evil.
Okay.
Kwamba hawa anasema huu ni mpango wa laana, huu mpango wa amani. Kwa sasa Netanyahu kwa kweli Ni kiongozi ambaye ana misimamo mikali sana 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 inapokuja swala la Wapalestina.
Na ndio kitu kinamweka madarakani.
Na ndio maana katika hotuba yake ya juzi ambayo inaonyesha vidole 8 na vidole 6 AI
ambayo ni AI kwa mujibu wa wataalamu
wachambuzi wa teknolojia, na hotuba yake ya jana ambayo anakunywa kahawa haipungui.
Jana kuna hotuba kwani pale? Maneno aliyotoa Okay.
Alitoa tamko. Anasema kwamba wananchi wakae karibu na maandaki katika taifa. Anasema kwamba nipo tayari kufa kwa ajili ya kupigania nchi yangu. Netanyahu. Kuna ile video yake ambayo anakunywa kahawa. Watu wengi ndio maana walikuwa kabla pale walikuwa wanashangilia kutokuonekana kwake.
Ndio.
Kwa sababu wakiangalia historia yake na vitu ambavyo kimsingi amekuwa akivifanya. Kwa sasa ni mtu ambaye kwa kweli anatajwa kwamba anaweza kupelekea mambo makubwa. Na ukitazama dunia kwa haraka haraka, dunia sasa hivi unajua ina Netanyahu, dunia na Trump, dunia na Xi Jinping, dunia na Modi, dunia na Putin. Kaka, hawa ndio global leader.
Global leader kwa sasa ni
Xi Jinping, Putin, Trump, Netanyahu. Sawa eh? Na Erdogan wa Uturuki. Hao ndio global leader. Yaani hawa maamuzi yao yanaathiri ulimwengu mzima. Leo hii maamuzi ya Putin kwenda Ukraine imeathiri dunia nzima. Leo hii maamuzi ya Trump kwenda Venezuela imeathiri dunia nzima. Leo hii Netanyahu anataka kutengeneza Greater Israel Mashariki ya Kati. Kwa hiyo siasa za kijiografia zinaamuliwa na global leader.
Sawa. Tutarudi hapo kusoma ujumbe wako, wewe unasemaje hasa. Mchungu nikukumbushe. Yule kule anasema make Na huyu anakuambia
America great again. make Israel great again.
97.7 East Africa Radio Tanga.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
This is East Africa Radio.